Tumesikia suala kupiga mswaki kwa alofunga yafaa? Wanazuoni wamekhtalifiana baada ya jua kupinduka, yafaa au haifai, lakini hakuna alosema kwamba ni haramu. Ni karaha au si karaha. Nini maana karaha? Yani si uzuri. Kwa sababu gani? Utaondosha ile utamu mdomo wako, ile test ya kuwa wewe umefunga. Ule unajua ule mdomo pia una ile test yake kuwa wewe uhisi umefanya nini. Mathalan kutukua maji saa zote ukawa wasikutua saa zote haina neno, madamu humizi haina. Lakini sasa wewe hii swaumu unataka usikie nini wewe? Jina tu. Hii swaumu unataka usikie nini? Jina tu kwamba wewe umefunga. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wengi hutabishwa na swaumu, si kwa ajili ya swaumu, kwa ajili ya akili yao iko kwenye, akili yao iko kwenye swaumu. Yenye kuathirika ni akili, hisia, yani hisia, hisia ndio yenye kuathirika. Wewe ukiinuka na hisia mimi nimefunga, basi wewe umefunga. Mimi nena natamani siku moja, natamani, naomba siku moja niinuke, mmesahau, niinwe, nile, haijaliwi. Sijaliwi hata siku moja. Na ole wake mimi mtu kawahula akanikumbusha huyo. Nitamtukia kweli. Ofa amepewa na Mungu ni hata mpige mpaka shibe. Ukimwona mtu hula usimkatize bwana, mwangalie ule mtu mwenyewe. Ukiona huyu jamani janki janki, mwambie bosi, vipi wewe tunakusaumu? Lakini ukimwona mtu kama Muradi vile, mwate, kisha mwambie Muradi, vipi ukufunga leo? Ah, na sawa, si ungeniambia mapema. Ah, nimeona nisikukatize ofa ya Mungu. Mtume atuambia man akala au shariba nasiyan faliyutimanna sawmahu fa innama at'amahu rabbuhu wa saqahu. Ni ofa Mungu amekupa, usimkatize mtu. Wengine mihasidi ona yeye kwa nini hali wewe umepata ofa hula mwate. Sasa kule kupiga mswaki hakuna tatizo, piga saa yoyote. Uzuri tu baada ya, yani ukishakupiga wa kuswalia dhuhuri, uzuri usipige tena. Lakini wewe umezoea saa zote, tahadhari kitu kimoja, ule mswaki ukiutia ndani hapa ukiwa ni mkavu, ukiutia ndani ule mswaki utaingia nini? Mate. Sawa? Utaingia nini? Mate. Ukiutoa yale mate yametoka kwenye sehemu yake ambayo hii ni yaitwa maadini, hii sehemu ndo mate yanakaa. Ukirudisha ndani usifanye, usiusonde tena. Ukiusonda yale mate, hatukwambii saumu imetanguka, fanya nini? Tema. Ukisonda kisha mswaki bado na testi yake mbiti mbiti, na saumu yako pia imekuwa mbiti mbiti, imekwenda hiyo. Iliyokutangua ni mate yametoka kwenye mahala pake, kisha wewe ukayafanya nini? Kare. Lakini ikiwa wewe utapiga saa zote kisha ukitema, haina tatizo. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri. Suala la huyu bwana, mimi nimekwenda kubusu miguu ya mama mpaka ili paa la uso likagusa ile miguu, sawa? Mimi nikisujudu paa la uso lenda kwenye nini? Sijida. Sasa mimi nimekwenda kubusu miguu ya mama mpaka ili paa likakaa juu ya wewe, umekwenda kubusu, umekwenda kusujudu. Wa innamal amalu, kwani ngoja mimi nikainama tu kama design ya sijida, ndio kwa Mungu mmeshasujudu? Mimi nimeinama, wewe wajua kusujudu? Haya. Swali wajua kusujudu? Haya, kelea huko sujudu. Muona huyo? Nani ataingia aseme huyo amesujudu? Kuna kusujudu kuwekelea huko? Kusujudu kuwekelea wa? Sasa akiekelea huko watu watasema sujudu gani? Umeona? Haikubaliani na nini? Kitendo cha nini? Mbona hamunijibu? Kitendo sio swala sujudu. Hichi kitendo kitendo gani? Hichi kitendo jamani ni kitendo gani? Lakini wewe ukija utamwamsha. Mbona sujudu wekelea huku ni huku? Huikubali kama hii ni nini? Kwa nini usikubali? Maelekeo tu sio. Pengine miskini huyu nia yake nkufanya nini? Pengine huyu nia yake iwaswali asema mimi hata sujudu huku huku. Lakini wewe kwa kuwa sijida lazima mtu ameekelea wapi? Utasema huyu hiyo haifai bwana, lazima uwekelee huku.
Sasa huyu amefanya kitendo bila nia, wewe umemhukumu. Kwa nini alofanya kitendo? Huyu amefanya nia bila kitendo. Huyu nia yake nkusujudu, lakini amesujudu makosa, si ndio? Nia yake nkufanya nini? Lakini amesujudu, ukamwambia haifai. Je, ule ambaye hakutia nia kabisa ya sijida, wafaa kumwambia amesujudu? Sasa mimi tunene mtu starehe na mke wake, atakumbusu miguu, tainama hainami? Au tamwambia kuinulie guu? Faiz, mbona enda zako? Utamwambia kuinulie mguu? Utakwenda kule kule aliyoko. Tena hakuna sijida moja hapo, kama kuweka pala uso, utatambaa wewe, ufike paka kwenye magoti paka kwingine. Tuko sasa, tutaambia watu wengi nyinyi mmesujudu. Angalia tatizo letu, twapenda kuhukumiana. Mimi nimeinama kumshumu mamangu, sikuinama kumsujudia mamangu. Tatizo liko wapi? Lakini kuwa wewe huwezi hata kumshumu kwa mkono, wamshangaa anayeshumu kwa mdomo, anayeshumu mguu. Wewe mkono hushumu, utashumu miguu? Kuna watu hawashumu hata mikono ya wazazi wao bwana. Hao watatarajia kwenda, lakini atashumu miguu ya mkewe, na miguu yako laini. Angalia pale miguu ya mama pale, ndo kuna ulaini wa pepo pale, kuna harufu ya pepo pale, ya salam. Lakini hatujui tuko ha? Naam, mwingine ametuelezea hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Nana Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu. Jamanini, mutanisamehe, surati Yusuf maana kuchelewa. Sisi upenda twende Qur'ani tuishike kilima cha Kiarabu. Kwa nini chikaja hivi? Kwa nini chikaja? Kujua kilima cha Kiarabu chaja kwa maana hini na hini na hini, ni tamu, ni raha. Na leo wapa watu sana shida ni wale ambao hawaelewi lugha ya Kiarabu, hutukua translation ya Kizungu. Wajua mzungu hatokwambia hichi huja kwa maana hii, na saa nyingine huja kwa maana hii, na saa nyingine huja kwa atakwambia one of the meaning. Tena kama ni Oxford itakufasiria ki Oxford, kama ni ile nyingine yaitwaje ile? Ha? Ha? Wikipedia atakupa ki Wikipedia, kama ni Manthipedia atakupa huyo Manthipedia. Umefahamu ha? Man ahdatha, yoyote atakaye kuzusha, fi amrina hadha, kuzusha katika hii dini yetu, ma laisa, jambo ambalo kwamba laisa minhu, si katika dini. Mtu akikwambia yoyote atakaye kuleta bidhaa si katika zetu, ameshakupa nafasi kuleta bidhaa zikiwa. Wajua Mtume alikuwa aweza kusema yoyote atakaye kuzusha, sawa iwe kwenye dini, sawa isiyokuwa kwenye dini, lakini kuzusha kwenye dini kisha akazusha ambalo si katika dini, ni maana kunao kuzusha katika, sijui wanifahamu ya Kiswahili? Kama hukuja usiniambie naam, nimekuuliza wafahamu Kiswahili vizuri. Nikikwambia ukizusha jambo ambalo kwamba si katika dini, nimekupa nafasi kuzusha ambalo ni katika dini, sikujakupa. Wajua mimi naweza kukwambia mwenye kuzusha jambo lolote sijakupa nafasi, lakini kuzusha ambalo si katika dini, ina maana waweza kuzusha ambalo ni katika. Kama mimi nikikwambia usije na yoyote, huwezi kunijia kwambia huu babangu, lakini babako ni yoyote si yoyote. Unaambia huu mamangu, mamako ni yoyote si yoyote. Lakini nikakwambia usije na yoyote ambayo yuko nje ya familia, ina maana katika familia yako waruhusiwa kufanya nini? Mtume atuambia mwenye kuzusha yoyote, mwenye kuzusha ambalo si katika dini, ina maana ukizusha ambalo ni katika dini yafaa au haifai? Na dalili hoyo Sayyidina Umar ambayo umemtaya wewe hakuleta ya tawab, ndo aloweka tarawih, na Umar na Uthmani hakukataa, na Sayyidina Ali hakukataa, na hakuna sahaba alopinga. Mtume aliweka.
Itakuja. Hili liliwekwa na Sayyidina Umar. Sawa? Tuko. Pili, ahdatha. Hichi kilima huwapa watu tabu, na kwamba kuna hadithi imenena kulla fa inna kulla muhdathatin, kila chenye kuzuliwa ni bid'a. Kila chenye kuzuliwa. Juzi nilisema mimi, tukisema kila chenye kuzuliwa kwa maana chochote tutapotea. Ndio Imam Suyuti ana kitabu amekiita Ahkamul Kull wa ma alayhi tadul. Hii ni kul na maana yake ina maana gani? Saa ingine ukisema kulli wamaanisha kila kinachozushwa au kila kinachozushwa ambacho hakina msingi katika dini. Manake tukinena kula muhdathatin, kila university finnar, wataka usitake. Huko tusiangalie ashhadu an la ilaha illallah, twenda mbali akhi. Kullu university finnar, kullu channel ya TV finnar, kul yani kutaingia zitu motoni. Sasa kullu muhdathatin maana yake nini? Kula muhdathatin khalafati sharia finnar, kila kilozushwa kikawa chapingana na sharia kitakwenda motoni, lakini kilozushwa kikawa hakipingani na sharia hakiendi motoni. Sisi tumezusha baada ya swala ashhadu an la ilaha illallah. Ni wangapi wamehifadhia ashhadu an la ilaha illallah kupitia kwenye hizi swala ziswaliwao Ramadhani? Kama hatukuzusha hii wangeziua. Imeleta manufaa, imeleta madhara huko. Na mwenyewe Ibn Taymiyyah asema ikiwa kile ile kueta dhikri kwa jamaa itamkumbusha alosahau na itamuelimisha asojua, fala basa bihi. Huyo ni Ibn Taymiyyah, si Izudin. Ndo sheikh wenyewe wamuita nani? Sheikhul Islam. Angalia insaf, haangalii hili lafanywa na misikiti gani. Wajua hivi sasa nikwambie, tatizo kubwa lilioko kwa baadhi ya watu limetoka misikiti gani? Na kuna watu sasa kwa hasira zao, yeye watu si wataleta shahada kwa sauti, yeye ajua kwamba mimi na yeye tofauti kwamba kutoa sauti ndo haifai, lakini hakuna hata mmoja atanambia haifai kuleta ashhadu an la ilaha illallah. Atakwambia kwa sauti haifai, lakini kuna mtu atakwambia bwana, muulize shekhe yote, mimi nafaa kunena ashhadu an la ilaha kwa siri mimi peke yangu. Wewe itikadi yako mtu kuleta peke yake kwa siri yafaa haifai? Lakini kuna watu yeye kwa siri haeti, na dalili ni kwamba hata akimaliza kuswali tu husimama akaswali uswali sunna. Nani alonena ukimaliza kuswali tusimama uswali sunna? Iko hadithi yataka ukimaliza kuswali ufanye nini? Kisha wengi wakimbiao hii dhikri huswali raka mbili. Sasa yeye ukimbia dhikri kwamba ni bida, akaita bida ambayo kwamba ni mbaya zaidi. Si afadhali angebakia pale pale tini, funga mdomo uonekane wewe ufanya nini, hutaki kuleta. Au leta hizi zile ambazo kwamba zafaa, si ziko zafaa. Soma Ayatul Kursi, imeswihi baada ya swala haikusihi. Soma Allahumma anta salamu wa minka salamu, imeswihi haikusihi. Subhanallah 33 imeswihi haikusihi. Alhamdulillah hazieti. Yeye inuka kuswali ilionekane mimi siko katika hawa, huko katika hawa, huko katika Mtume. Maana hilo lifanyalo hakuna hadithi hata moja. Ukimaliza tu kuswali inuka uswali sunna, hakuna hadithi hiyo, hakuna wala haitotokea. Sasa wanazuoni wakaona tuwaelimishe wasosoma kwa kupitia, na ndio kaona hata mimi hapa sitoi kwa spika naanza tu ile ashhadu an la, kisha nakata sauti ili tuiete kwa pamoja, na husikia raha na watu furahi, na wallahi utafikiri kuna watu hapa wakwambia wallahi utafikiri tuko peponi. Allahumma innaka afu tuhib. Kweli si kweli? Na wewe ukisahau utasikia watu wenyewe wameanda. Umenifahamu ha? Umenifahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida moja nzuri sana. Alituambia al-ithmu ma haka fi sadrik. Kosa siku zote angalia ukilifanya wasikia aibu, wasikia ubaya. Hela kuna mtu Asikia ubaya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Hata lau ukaendelea tu mara pili mara tatu, na watu watashuka tena na wewe. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa, wataka uendelee na wewe. Sasa ndugu yangu, utapata tabu ukiwa wataka kutukua kullu muhdathatin, kila ukaitukua kul kulli, kwamba kuli ya enea kila ambacho mtume hakukifanya. Kutakwenda watu motoni baba, kutakwenda watu motoni. Hizi futari za watu kufanya maskani sijui wapi, mtume hakuzifanya. Na kuna ibada nyingi. Hizi nyumba za mayatima zilikuweko kwa mtume? Niambie, nyumba moja ya yatima zilikuweko? Mjandao motoni. Kwa hiyo kul ni kila ambalo kwamba litazuliwa na litakuwa lapingana. Tena kupingana kwenyewe si ihtimal. Wajua kuna kaida katika usulul fiqh yasema kullu ma tataraka alayhi alihtimalu saqata bihi alistidlalu. Jambo lolote kiwa kuna uwezekano, hufai kutolea dalili hiyo. Kuna uwezekano lakini ikawa ni upotevu, tupe hakika uwezekano. Haitakiwi katika sharia kujengea msingi kwa uwezekano. Kuna uwezekano aweza kushirikisha watu, hushirikisha, tutaliharamisha. Lakini yawezekana watu wakaenda makaburini waweza akaanza kuabudu. Hataki yawezekana, twambie watu wakenda huabudu, tuwakataze. Lakini kuna uwezekano wakaabudu, hauwezi kujengea hoja. Haijengelewi hoja kwa uwezekano, hujengelewa hoja kwa upatikano, kwamba haswa yapatikana kadhaa, natija yake kadhaa, yafanyika jambo kadhaa. Lakini kuna uwezekano watu wakazawa na haramu. Hatuwezi kuweka hukumu kwa kuwa kuna uwezekano. Kwa hiyo fa inna kulla muhdathatin, maana yake kila kimechozuliwa ambacho chatanguana na sharia. Sasa mimi nikwambie, na hii ndio itakuwa piga ua. Hii yaitwa sasa ni naukupa piga ua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia man sanna fil islami. Unajua hii hadithi? Huijui? Man sanna fi, sikizeni kwa makini hapa. Man sanna, ingia kwenye mitandao mtu anipe rawahu. Man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna fil islami sunnatan sayi'atan fa alayha wizruha wa wizru man amila biha. Sawa? Kuna mtu ameipata? Ehe. Abdurrahman, niambie. Mimi nitaka unipe rawahu. Najua ni Muslim, Muislamu ameipokea, lakini Muislamu gani? Almuhimu mimi kufasiria itakuya baadaye. Man sanna fil islami sunnatan hasana. Wewe katika muono wako tafsiri yake itakuwaje? Mwenye kufanya sunna ya Mtume? Mwenye kuleta sunna ya Mtume? Kuweka vitu vizuri katika, jazakallah khair. Sasa ikiwa tumeruhusiwa kuweka vitu vizuri, maana vitu vyenyewe havijawahi kufanya nini? Na dalili, utajuaje dalili kwamba ni kuweka kitu kilikuwa hakuna? Kwa sababu Mtume amesema mwenye kuweka vyema na mwenye kuweka vibaya. Kwa sababu ukifasiri kwamba mwenye kufanya sunna ya Mtume nzuri, itabidi na ya pili, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, mwenye kufanya sunna ya Mtume mbaya. Mtume ana sunna mbaya? Sasa lazima ukubali sunna ambayo mbaya haijawekwa, na kadhalika sunna nzuri ambayo haija, wewe ndio mwanzo ukaweka. Mathalan wakati wa Mtume ulisikia kuna maswahaba 10, 20 wameoa pamoja? Hakuna. Lakini iko hivi sasa ndoa ya pamoja hakuna tena. Wengi waekao ni hii misikiti ambayo kwamba bida bida ndoa ekao. Mungu awajaze kheri, Mungu awabarikie, ni jambo zuri sana sana, tena tena sana. Lakini liliwekwa wakati wa Mtume, bida si bida? Itakuwa bida. Bida motoni si motoni? Oh, sasa umekubali kuna hasana. Asante. Basi na ashhadu an la ilaha kwetu pia bidatun hasana.
Asalo tuetea ni Mtume. Mtume ndo ametuambia man sanna fil islami, ni yeye ametuambia mwenye wajua Uislamu Mungu alijua akatuwekea nafasi, ikiwa tutakwenda tufanye yale yale ya Mtume. Kuna mingi sasa hivi hatuwezi kuyafanya, na kuna mingi mtu sasa hivi aloanza TikTok ikitumika kwa uzuri atapata thawabu, hapati? Ikitumika vibaya atapata madhambi, hapati? Aliweka ndia kutumia mabaya ni nani? Ha? Si ni yeye? Umeona? Ingekuwa basi hii halikuweko katika Mtume, haiko kwenye mabaya wala haiko kwenye mazuri. Haiwezekani. Tumewekewa nafasi sisi kila zama create jambo zuri ambalo kwamba na wewe utakuwa umepata ndia ya kuweza kupata nini? Thawabu zako. Ndio ukaona mara huzuka hiyo musabaka wa Qur'ani. Mtume ulisikia alishindanisha nani na Sayyidina Abubakar alimshindanisha na nani? Kwa hiyo misabaka ya Qur'ani yote wapi? Utasema namna hiyo. Kwa hiyo si kullu bid'atin, si kullu muhdathatin, kullu muhdathatin khalafati sharia. Kilozuliwa mwanzo kiangalie katika sharia hichi mtu akikifanya ni madhambi. Wewe itikadi yako, sisi tukisema ile ashhadu an la ilaha illa, madhambi tuandikiwa? Jibu tu short and clear. Wewe nakuuliza wewe sasa, kama wewe na una khiari, sisi tuandikiwa madhambi? Sisi tuandikiwa madhambi. Naam. Kwa itikadi yako sisi tuandikiwa madhambi. Ha, mimi nitakuuliza wewe, kwa itikadi yako wewe kuvaa hizo pete upata thawabu? Nijibu nena, mimi itikadi yangu upata thawabu. Moja. Kama mimi hivi. Nietee hadithi Mtume amevaa mara mbili. Mimi nitakuletea hadithi Mtume alikuwa na pete zaidi ya mbili lakini hakuvaa mbili. Wewe unanga? Sasa wewe unataka kumfuata Mtume hapo? Ingawa mimi siko katika kutaka kukutia wewe makosa, lakini nataka kujua wewe na itikadi yako, jazakallah khair. Lakini sisi itikadi yetu na Mungu, pangine hizi ashhadu an la ilaha illallah ndio zitakao kutuingiza peponi. Umenifahamu? Na una haki kuitakidi chochote, una haki, wala hulaumiwi, si itikadi yako, lakini mpe nafasi na mwandani wako, kwa sababu kuna huyu amezua hili. Si nimekwambia kuna watu wameweka msabaka, kuna watu wameweka harusi za pamoja pamoja, kuna naya mambo yako mengi. Hili darasa la dhuhuri namna hii ni mashallah, uliza ujibiwe, hii tu yekao mashallah. Tutarajia kwa Mungu atutakabalia na atupe na ikhlasi. Kwa hiyo dini madamu ni ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hataki kuwadhulumu wengine. Iwe sisi tutakwenda vile vile alivyoweka Sayyidina Umar, kuna na sisi kufanya tena, sitakuwa kuigiza. Wajua Mtume angesema mwenye kuigiza suna njema, kuweka uweke kitu ambacho kwamba kilikuwa hakuna. Tuko manake tarawih tuweza kunena Sayyidina Umar aliweka tahajjudi nani? Ha? Tahajjudi nani alioweka? Si swahaba, si tabiina, si tabi tabiina, si Senna, si Imam, si Abi Hanifa, si Malik, si Shafi, si Ahmad bin Hanbal. Hakuna. Kwa hiyo tahajjudi zote wapi? Kwa itikadi yako. Yaani wewe waionea hii tu ashhadu an la ilaha illallah. Basi miskini utakula dharubu hapa. Naona hiyo masala, ngoja tutampa mzee Faisal pole, ingawa mzee Faisal haya hapa tuna speaker lakini utakuwa huku kumbe. Naam. Makusudiwa ulil amri kwanza ni nani? Angaliani jamani, angaliani Qur'ani. Tuwamtii Mwenyezi Mungu, tumtii na mtume wa ulil amri, na wale wanaosimamia mambo yetu, lakini wakiwa wao ni minkum. Mungu hakunena wa ulil amri basi, na kila anayetawala atawali, lakini sharti ya kutawali awe kutawala kwake katika sisi, yani atatuamrisha yatakiwao katika sharia yetu, lazima tumtii. Ina maana ikiwa anaotuamrisha yenda kinyume na sharia yetu, hatulazimiwi kufanya. Ikiwa akao kutuamrisha yakubaliana na sharia yetu, sijaambia pinganani na serikali, alhamdulillah mpaka sasa serikali yetu Haijatuamrisha hazo serikali ya Kenya twende kinyume, haijatuambia kufungua mwadhini wa saa 12 ha. Alfajiri daku mule baada ya swala alfajiri ha. Metuatia wenyewe. Hata mwezi tangazia ninyi wenyewe, atakao wa Jumamosi, atakao wa Jumapili, na mwingine akitokea kuna na chama cha Kemna nacho kimetokea kikitangaza Jumatatu, na kuendelee tu. Idi mara ikiwa kuna hawa watatangaza Jumapili, wengine watoe Idi Jumatatu, wengine watoe Idi Jumanne. Si bora Idi zikiwa nyingi, matanga tu yasiwe mingi. Idi ni nini? Idi maana Idi ni nini? Furaha, na zende hata Idi 10. Umenifahamu? Serikali imetuatia wenyewe Waislamu, hili ni amri. Kwa hiyo wewe angalia, huyu katika mimi amekutangazia Idi, sikubali. Huyu si katika mimi, sipingane wala situkane, sipingane wala, kwa sababu Mungu amekupa nafasi wa ulil amri. Huyu si katika wewe, atana naye. Tatizo letu Waislamu, mimi kinena yambo ule nani? Mimi si nani, sikukwambia wewe. Kwani mimi nilikuja nikakwambia Ami Faisal lazima ufanye kadhaa kadhaa kadhaa? La, mimi nitanena jambo, umeliona lafaa tukua, umeliona halifai niatie. Untukana bure, ukaipatia na madhambi wewe bure. Sienda mimi nikamlazimisha mtu lazima wala ule kadhi wala chief kadhi anayetangaza haja kulazimisha, anakwambia tu Waislamu, kwa taarifa habari mimi nilopata, kesho Ramadhani, wataka funga, hutaki kula. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wa ulil amri, wa ulil amri minkum. Kwa sababu ulil amri minkum, kwa nini akasema tumtii ulil amri minkum? Ikiwa lile jambo alotuamrisha tuna nafasi ndani, ndio tutataka wafaa kumtii na wafaa kutomtii. Lakini ikiwa jambo lenyewe haswa Mungu ameshatuamrisha, sasa tunahitaji ulil amri. Sasa ngojea, sisi tunahitaji kuswali kwa ajili ya ulil amri. Mmenifahamu hapa? Sisi kuswali tunahitaji ulil amri atuambie haya swalini. Sisi kufunga Ramadhani tunahitaji ulil amri? Yeye ni kutangazia tu. Lao hakutotangazwa, makadhi wakagoma, na sisi mara hii hatutaki kutukanwa, hatutangazi chochote, kila mmoja angalie mwenyewe ajihukumie mwenyewe. Ndio tutanena na sisi hatufungi mpaka kutangazwa na kadhi. Mwambie msitangaze, kila mmoja ataangalia. Meona haya, aona kwenye mashini haya, aona kwenye TV haya, shauri yake. Kila mmoja rabi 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 nafsi. Kwa hiyo ulil amri hapa ilipokusudiwa maana yake ni katika mambo ambayo kwamba Mungu hajaamrisha wala mtume hajaamrisha, Mungu hajakataza wala mtume hajakataza, tumepewa nafasi katika lile dini. Wakati yeye akituamrisha tumsikilize, maadamu halijakatazwa na nini. Mathalan ulil amri amekuja kama hiyo masala, kuna kafi watu wasitoke usiku, lazima tusikilize maadamu kuna maslahi. Ule ulil amri ikiwa katika sisi lazima tumsikilize, kwa sababu tunajua katika sisi na ataka maslahi yetu sisi. Jamanini, munifahamu vizuri, kuna lugha nyingine siwezi kuzitumia wala haifai kuzitumia. Ametuamrisha ni jambo katika maslahi dini. Hauwezi kupata katika dini maneno hakuna ruhusa saa 4 usiku kutoka ha. Lakini kimaslahi ulil amri akaona usiku yaleta madhara watu kutoka, akakataza watu wasifanye nini? Wasitoke. Ni lazima tumtii. Tumtii kwa kupitia nani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia wa ulil amri, lakini ulil amri akiwa ni nani? Minkum. Tumefahamu ha? Tumefahamu vizuri hapa? Amfesal umefahamu hapa? Jazakallah khair. Haya, keti hapo. Kipimo si sunna, ni faradhi. Ni kipimo kizuri sunna au faradhi, lakini kipimo ni kipimo ya kubaliwa katika sharia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, Mwenyezi Mungu ametuamrisha mambo tusipitishe, na ametukataza mambo tusiyafanye, na amenyamaza. Kuna mambo amenyamaza, si kuwa hayajui. Fala nabhathu anha ghaira nisyanin anha, tusiyatafiti. Katika hadithi iliyoko kwenye 40 Nawawi, Mtume swalla sallam asema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun faman ittaqa shubahati faqad istabra'a lidinihi kara'i yar'a hawla alhima yushaku an yaqa'u.
Ala wa inna kulla hima, inna ile ala wa inna, yani hadithi na hadithi maana yake Mtume swalla sallam asema kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi, na baina ya halali na haramu kuna vitu ambavyo kwamba si yoyote ambaye kwamba aweza kuvijua. Kipimo tukitukua kipimo, Mtume amesema ni sunna, mimi nimemtolea mifano na wewe umeisikia mifano ya mingi Mtume hakuifanya wala hakuijua, lakini yeye Mtume ndo alitupa sisi kipimo kizuri kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuweka sanna ni kuasili kitu ambacho kwamba hakina mfano uliotangulia, wa ila kikiwa nacho ni kukopi wewe. We huwezi kutengeza ukusema mimi nimetengeza hichi ikiwa kiko kama, ukitengeza kitu ambacho kwamba kiko kama hichi tutakwambia wewe umekikopi. Sijui mmenifahamu? Kutengeza, ukitaka kusema mimi nimetengeza ni maana kile kitu hakina mfano, lakini kitu ambacho kwamba kina mfano huambiwi umetengeza, huambiwa ume nini? Umekopi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hangesema man sanna fil islami na akaweka two partition, yani kuweka jambo jema na jambo baya. Huwezi kuifasiri hadithi ukamkopi Mtume, manake shati ukubali Mtume akopiwa kwa mema na akopiwa kwa mzee wangu nijibu mema na kinyume cha mema ni nini? Mtume ana mabaya. Kwa hiyo Mtume hangesema mwenye kufanya mema atapata thawabu kwa mimi nikiweka jema, kila atakayekufanya na mimi nitapata percentage yake, na mimi nikiweka baya, kila atakayekufanya nitapata percentage. Lakini ukifasiri kwamba atakayekufanya alolifanya Mtume jema, basi kubali na tafsiri atakayekufanya alolifanya Mtume baya, na Mtume hana baya. Sijui umenifahamu hapa. Sasa hadithi ukizikusanya zote ndio zitakupa mwelekeo kwamba una nafasi ya kucreate mambo ya kheri katika dini. Muhimu tukua lile jambo liweke kwenye mizani ya kisharia, la kubaliana na sharia au halikubaliani? La kubaliana, bismillah tawakkalna ala Allah. Nimetoa mifano, musabaqatul Qurani hakuna wakati wa Mtume, swala za tahajjudi hakuna wakati wa Mtume, university, mamadrasa, makoleji ya Kiislamu hakuna wakati wa Mtume, kipindi cha fatawa hakuna wakati wa Mtume. Yani vitu vingi hakuna, majumba ya mayatima, majumba sijui ya wajane, sijui na nini tena, ha? Nyumba za wazee, hizi zote ni zitu hakuna wakati wa Mtume. Lakini mtu akiweka Msafir Khan, unajua Msafir Khan, nyumba ya kushukia wageni, ukiweka utaambiwa ni motoni. Hospitali, hospitali kama hospitali kwa system ya kihospitali hakuna wakati wa Mtume. Mtu mzengee, boss, unajua mambo ya majino toe pliers hapo hapo akutekue. Umenifahamu? Kwa hiyo kuna mambo tumepewa nafasi, dini imeshatupa nafasi. Kama ilijua kwamba kila zama kuna watu watacreate mambo mabaya na kuna watu watacreate mambo mazuri. Sasa tuwape nafasi. Hii ni kama kutupa motisha sisi kwamba wajua, ingekuwa hakuna hadithi hii, hakuna mtu angejitahidi kucreate mambo mema, kwa sababu kila mfanyalo thawabu zenda kwake tu, thawabu zenda kwake. Na mimi naweza kucreate jambo, thawabu zikaja kwangu. Sasa kama hapa Mombasa mtu akajitolea akatuwekea maji ya mfereji, sio hizi zisima zilioko, akatuletea maji kutoka Kisumu, huyo mtu atakuwa ametufadhili sana watu wa Mombasa. Kweli urongo? Imewahi kufanyika hilo? Sasa na mwingine yote atakaye kufanya kama hilo, mwingine naye akataba akapeleka Malindi, atakuwa amemuigiza mtu alofanya kuleta wapi? Mombasa. Na Lamu nao wakaigiza, wakaona hizi zisima mara wachumbi maitele yale ya Victoria yatakuisha, kwani yakiletwa huku yanatamaa kuisha? Yaliyomiminika Egypt kule hayeshi, tutayamaliza sisi huku? Population iliyoko Egypt na sisi nyingi ni ipi? Henda Egypt, henda Sudani, ni onu ni Victoria na haimaliziki. Je, ukija kwetu Lakini hakuna alotia akili hiyo. Atakayekutia akili hiyo akalifanya hilo jambo kama hilo, ni thawabu si thawabu? Tukaangaa msikitini hapa, ukiingia we msikitini ukitawadha hata huwezi, watamani waogopa yasimizike baba kwa chumvi alionayo. Umenifahamu ha? Naam. Kulikuwa kuna mzee kule, ndugu yangu, hakuna alosema haya ndio madhhabi yangu na tofauti, haya tofautiana. Haa. Sisi wajua Imam Shafi hakuyapa madhehebu yake kwa aina la madhehebu yake. Wafuasi ndo walisema sisi tuko twafuata maelezo alioelezea fulani. Si kama hizi zama, mwanzo lazima awe muasisi aseme mimi ni chama changu ni fulani, kisha wale watini aingiao pale direct yeye ameshapewa jina, utake usitake. Manake ukimuuliza ye Shafi madhhabi yake ni nani? Tena Shafi upo. Ukiuliza Imam Abu Hanifa madhehebu yake ni nani? Ni Hanafi. Ye wao hakuna aloweka madhehebu. Sisi tulivyofuata tukasema sisi twenda style yetu ni style. Si leo utaona mathalan kwenye huyu utasikia siasa ya fulani huyu, siasa ya Ruto, siasa ya Raila, siasa ya Uhuru, si ndio namna hiyo? Na katika mipira utakuta wale wateza system ya timu fulani, ile system ya Gor Mahia hiyo, system ya FC Leopard, ziko hai hizi timu? Umenifahamu ha? Kwamba afuatao mpangilio fulani hunasibishwa katika ule mpangilio. Tuko siasa Mwingereza hiyo, si ndio? Utasikia siasa ya nani? Mwingereza, siasa ya Muamerika, siasa ya Mwisraeli, kwamba yeye amefuata, lakini Mwisraeli mwenyewe sasa, Mwisraeli siasa yake ya nini? Sisi tunaofuata ndo tunasema hii tunafuata ni siasa ya nani? Baba, hiyo ndo siasa Mwisraeli. Mwisraeli akitaka jambo tumia siasa hiyo, na Israeli akifanya ametumia siasa gani? Tuko sasa tatabu rukhas. Mimi natamani ili nitaka kufuata hapa, ili nitaka kufuata hapa. Je, wafuata kama ruhusa iko au wafuata kwamba ni rahisi hapa? Kuna kufuata kwamba hii ni ruhusa, kwa sababu wao hawakuja wakakurahisishia. Unajua wale wanaosema mimi bwana na mimi na mili, wanazuoni wanaosema mke wako hakutanguli udhu, lakini mfahamishe mke wako kwa nini wewe hunitanguli udhu. Mwambie hawa wanasema mke wako hakutanguli udhu ila ukiwa wamtamani, ukimgusa kwa kumtamani. Mke wako akuulize, kwani wewe kuna wakati wanigusa hunitamani? Mjibu mwambie iko, kuna wakati mimi hata sikutamani. Ungalie balaa, angalia hiyo utafuturu na nini? Sawa? Ukisema kinyonga hakitembei, jaribu kauchome mwitu ndo utajua. Usiseme tu ule kinyonga enda taratibu, hela katie mwitu moto angalie. Sawa? Sasa wewe pale unaposema kwamba mke wako bwana hakutangulii udhu bwana, kwa nini hakutangulii? Tupe sababu. Sisi tunaposema mke wako hakutangulia udhu, tumetukua dalili ya kwamba mwanamke yoyote ambaye si maharimu yako ni madhanu shawa, ni sehemu ambayo kwamba yatakiwa wewe saa zote wewe waitamani. Huwezi wewe kunambia umeshikamana na mwanamke ukasema mimi simtamani, tutakwambia wewe humo. Lakini kawaida yatakiwa wewe na mwanamke saa zote kuwe kuna nini? Ni kama zile ya kula iye negative na nini za kubali kugusana zile. Mwanamume siku zote lazima awe ni negative, na mwanamke siku zote lazima awe ni nani? Na hizi hazipambani. Ukiziona zimepambana, yuwa mmoja hamo. Sijui umenifahamu? Ukiziona zimepambana na hazileti shoti, mwanamume mwenyewe waya wake hauna moto. Tumefahamu? Sasa kufuata ruhusa kama ni ruhusa tu haifai, si uzuri yani. Lakini kufuata kwamba iko katika sharia yafaa. Sio mimi nitaangalia haya kwenye Shafi kuna jambo gani jepesi, kwenye Maliki kuna Tumefahamu ha? Kulifuata na kujua hikma yake na kujua naam.
Swali langu.
Hiyo lilitokea, ufafanuzi ni hunu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuichelewesha au ilichelewa tu akasema wallahi inna hadha la waqtuhu laula an ashuka alaikum, haswa wakati wake mva kuchelewa, lakini mimi naogopa nikichelewesha itakuwa thakili kwenu nyinyi. Sasa Kwa nini asiendelee? Kwa nini mangapi Mtume ameyafanya, kuna watu washinda? Sasa dini saa ingine hubidi uwate ile ilivyo, ufuate vile vile alivyosema yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo hadithi iko, lakini sasa Mtume aliendelea nayo. Kwani Mtume hakuswali tarawih? Kwa nini alikwenda nyumbani? Alinena, naogopa an yufradha alaikum wala mastata'tum, nikiendelea msikitini tarawih itakuwa faradhi na hatutoiweza. Yeo tumekuwa hupingana tu ni 8 ni 20, haingekuwa ni faradhi hapo. Sasa haingewezekana faradhi iwe kuna faradhi 8 kuna faradhi ni 20. Tofauti kubwa. Angalau nene baina 18 na 20, 8 na 20. Umenifahamu ha? Sasa hii hadithi lengo lake ni kuwa isha ikichelewa tusione kwamba twaiswali katika wakati mbaya. Twaiswali bado katika wakati ambao kwamba ni mzuri. Na kweli si mimi juzi nimeelezea sisi Lamu tarawehe uswali saa ngapi Riadha? Saa 7. Isha ndo uadhiniwa saa 7 ya usiku. Lakini wale watu wamepiga usingizi, ukimaliza kupiga huyu hawataki mambo kwenda kupiga tarawehe na huyu kutauka kwenye tarawehe. Makini. Sio haya jamaa malizani sasa hivi kutaadhiniwa. Wala kwa henezi chembecho watu wa kwetu. Yaani kwa utulivu ukashika bakuli lako la uji na samaki wako kama wakukanga kama wakupaka, ukateremsha kwa uzuri. Ukimaliza ukashuka barazani sasa. Hapo khalas, usiulize tena hapo. Ukakoromezanwa mpaka saa 5:30, saa 6 watu wakainuka kwenda zao majumbani, wakirudi tarawiheni fresh. Sawa sawa. Lakini suala Mtume aliendelea na kuchelewesha au alirudi pale pale? Alirudi pale pale. Kusema hii tutaisema ni ruhusa kucheleweshwa, lakini sawa iswaliwe wakati wa mapema.
Maana mimi nilimwambia sasa kama yeye ruhusa hiyo anafikiria yeye asema kuwa awate jamaa aswali peke yake hiyo ishai. Ndio hapo sasa matatizo akaja hapo.
Kwanza jamaa ya kwanza na jamaa ya kwanza na ya pili, ya kwanza mbora kushinda ya pili.
Nikamwambia
Je, jamaa bila jamaa, jamaa mbora kukula bila jamaa?
ndio nikamwa ndio mimi pia nikaja hapo hapo kwa hilo swali la kuwa utawata jamaa ambao ni bora ina daraja kuliko kuswali hiyo. Akasema lakini hiyo ni hadithi. Alafu ni mshindani kidogo.
Masala ya tarawehe, kuiswali tarawehe jamaa na kuswali tarawehe peke yake, hayo yana ikhtilafu na wanazuoni, lakini swala ya jamaa yoyote ya faradhi kuiswali jamaa na kuswali peke yake haiwezi kuwa peke yake ni bora kuliko kuswali jamaa. Naam mzee,
Ile gesi kikawaida ukivaa unavuta, ndio kama unaacha kupumua kwa puani, unapumua kwa mdomoni.
ukivuta watoa au hutoi?
Watoa
Kutoa toa kwa wapi?
kwa hapo hapo, kuna kitu fulani hapo kinaitwa regulator, inatoka kwa hapo hapo.
Kwa ina maana huimizi, waivuta ewa, ndo hapo sasa ndo napataka mimi hapo.
Uimezi, si kwamba uimeze yangia tumboni yabakia huku,
Sasa ndo mimi nakuuliza, ukivuta si ukumbuke nimekwambia najua hewa kuna aina mbili, lazima kuwe kuna hewa ya kutoa, kuna na hewa zahiqun wa shahiq, hewa ya kutoa na hewa ya kuvuta.
ngia na kutoka.
Umenifahamu? Sasa kuna moja tunahitajia sana sisi, sana tunahitajia kutoa kuliko kuvuta. Maana yake mimi si sana kuketi kafanya automatically navuta bila kujua, lakini kutoa mara nyingi kila mmoja ajua kwamba yeye yafanya nini, yatoa hewa, lakini lazima uvute hewa, huwezi bila kuvuta hewa, lakini kutoa ndio yani mwishowe itahitaji utoe. Sawa? Sasa ikiwa mimi nitavaa leggings, kwanza masala ya kuoga, tusije katika pumzi, tuje mashikioni, maji hayaingii
Hiyo ni kuna possibility ya kwamba hayaingii, hatimaye yaweza kuingia.
na kuna ewa. Lakini sasa mimi na mimi nikwambie kitu kimoja, sijui waloanza kuzamia kwa gesi, kwa sababu mimi nashukuru alhamdulillah, ilikuwa ni kazi yangu kuzamia pia, ingawa sikwenda, lakini kwanza kujifundisha kwangu kuoga nimejifundisha kwa kupenda kuzamia. Kisha nilikuwa napenda sana kwenda kupiga samaki kwa bunduki. Haya mashikio yangu mpaka leo hayako sawa, na najua yule anayepasuka shikio Ni rahisi kutokwa na maji na ni rahisi kuingia. Mimi nijuavyo hivyo, sisi wazamiaji wa kiasili, lakini sijui hao waliozamia kwa kujifundisha kuzamia kwenye kupitia magesi, kwa sababu sisi tulikuwa ni nguvu zetu, pumzi zetu, wazuia mpaka shikio lafanya nini, la pasuka, la achia. Ndivyo tulivyokuwa. Sasa mimi leo nikiingia kwenye puli lazima sikio liingie maji, la hakuna, no way, kwa sababu hakuna kile cha kuzuia maji kufanya nini, kuingia, kililepuka. Licha hiyo mimi nioge tu kwenye shawa, maji yakiteremka, nikifanya hivi maji yataenda, nikifanya hivi kisha nitayahisi yale maji. Sasa kuoga mi kwangu imekuwa possibility nyingi kubwa, maji yataingia sikioni. Sasa ndio mwanzo, kabla hatujaja kwenye pumzi. Je, masikio? Ingawa leo kuna vitu waweza ukaweka hapa kusiingie chochote, viko hakuna katika kuoga viko. Sasa ikiwa masikio hatoingia na pua simizi kitu kabisa, hakuna neno, tutabakia kitu kimoja, twa riski. One mistake, hatutasema miskini alikuwa katika kutafuta halali. Mungu akubarikie halali, lakini swaumu utailipa. Kwa bahati mbaya umekwenda ukamiza maji, tutakwambia huna madhambi kwa sababu hukukusudia, lakini lazima ufanye nini? Uilipe. Seme miskini alikuwa katika kutafuta halali, hata kama alikuwa katika kujenga Alkaaba. Yaani Alkaaba limevundika na hakuna uwezo kulijenga mpaka wewe ukazamie. Ni muhimu si muhimu? Lakini ukimiza maji lazima ulipe. Tumefahamu? Tumefahamu. Na kubwa zaidi ni kujipangilia. Nyi mwenyewe wazamiaji wajua kuna siku hakuzamiliki bahari wa nini? Chafu. Chafu. Waishi hawaishi? Wanaishi hawaishi? Na pengine kukawa kipindi kile kuna mahitaji fulani ndo skuli zafunguliwa. Wajua mapepo haya yenda sampuli sampuli. Lakini ataishi. Panga Ramadhani bahari imechafuka. Ukiwa panga katika itikadi yako Ramadhani bahari imechafuka, ili ufunge, huna wasiwasi, huna kuzama, huna kuzuka, huna chochote. Ni wewe tu mpangilio. Mi bwana wata nizame, lakini Ramadhani sitaki mambo kwenda kufanya nini? Kuzamia. Wajua kila kitu, sote twaweza. Sote twaweza. Mimi ni watu nifanye kazi, lakini Ramadhani nipunguze kazi. Hebu angalia, hebu mtu atie nia, inshallah mi Ramadhani ijayo ndo livu yangu. Inshallah mi Ramadhani ijayo sitaki kazi. Inshallah mi Ramadhani ijayo sitaki kadhaa. Ataweza. Naam. Yake ameuliza kuhusu inhaler. Inhaler ndio inhaler au inhaler? Inhaler haya. Kile kitu cha pumu. Ile yatangua saumu kwa sababu. Sababu gani? Kwa sababu ndani kuna dawa na humalizika. Ukibonyeza ile dawa ndio yaingia ndani kwenye mapafu yakafungua. Wajua wale wenye inhaler wana tatizo ya ria, mapafu, lungs, mnazita lungs sio? Mapafu yao ya, na hii mara nyingi maradhi haya sana huzaliwa nayo watu. Ila kuna yanayodhihiri mapema, ukasikia kijana kitoto kina pumu. Ni ile pumu ya mtu mzima ilichelewa kudhihiri, kwake imedhihiri mapema. Sasa yale mapafu huwa yamejibana, hayawezi kutoa pumzi kisawasawa. Ndio ile ina dawa ndani, ukiipiga hufungua ile sehemu ya kuwezesha yale mapafu yatoe pumzi. Tuko sasa, kwa kuwa ina mada ndani yake, ina athari ya kitu, kile kitu cha malizika, ndo tukakwambia ukitumia utakuwa kama umetumia dawa, kama umekula dawa, saumu yako imeharibika. Swala lake la pili asema masala ya watu kutumia anashid. Pengine mtu akasema Allah Allah, na huku kuna mziki Allah Allah la ilaha illa Allah. Je, yafaa? Hupendeza, hupendeza.
Hupendeza haswa dhikrullah, kalimatu la ilaha illallah iwe mbali na miziki miziki. Lakini sasa itabidi suala, nini hukumu ya miziki? Na suala hili na time kwa imefika, itatutukulia muda mrefu sana kuielezea, lakini inshallah tutakuja kuelezea moja katika darasa nini hukumu ya hizi miziki, kwa sababu kuna ala Mtume swalla sallam amezitaja moja kwa moja, kuna ala hakuzitaja, kuna vitu si ala, ni computerized tu imetengenezwa, lakini unaweza kufikiri, maana kuna kompyuta siku hizi watengeza tari ukaona mahodari kumepiga, hakuna yoyote, ni mashini tu zimetengenezwa zipiga piga ndani ndani humo, wewe ukaona. Je, sasa hukumu yake hizi nini? Lakini mimi niwape kwa ufupi, kwa ufupi. Mara wanazuoni wamekhtalifiana, haswa Ibn Hazmi ana maneno marefu kuhusu mambo ya aghani hizi nyimbo. Yeye haswa huzungumza nyimbo, hazungumzi anashid. Wajua katika kitu kilopoteza watu hivi sasa ni majina. Katika kitu kilopoteza watu ni majina. Vipi majina? Utasikia mtu nyimbo hizo, na nyingine akakwambia kaswida hizo, na nyingine akaita anashidi hizo. Ni yeye tu ametaka kuhukumu hizi kuziita anashid, hizi kuziita nyimbo, hizi kuita nini kaswida. Lakini kila moja yaweza, nyimbo yaweza kuwa nyimbo yaweza kuwa kaswida, nyimbo yaweza kuwa anashid, nyimbo yaweza kuwa nyimbo. Ni wewe tu hukumu yako. Na manake anashidi ni mashairi, nyimbo ni mashairi, kaswida ni mashairi. Yakiwa ni ya kheri ndio pale itwapo kaswida au anashid. Yakiwa ni ya shari ndio pale yanapoitwa ni nyimbo. Tuko sasa. Je, anashid, je nyimbo, je kaswida, ni wakati gani hizi zafaa, hizi hazifai, hizi ni haramu, hizi si haramu? Kila ambacho kwamba kitakusababisha wewe uwe karibu na Mungu, hicho chafaa. Na kila ambacho kwamba kitakutoa, mathalan ni anashid, Allah Allah, wewe kumeadhiniwa, wewe ukitizia Allah Allah, la ilaha illa dung dung dung, uswaliwa wewe ukitizia na usikiza na shida kidogo, hata na shida ya akhi, nenda zako kafanya nini? Tukwambia saa hizi hufai kusikiliza hata kama ni anashid. Sasa kile kitu ambacho kwamba kilikuwa chafaa, imetokea sababu ikakwambia hichi sasa hivi hakifai, lakini hakiwezi ambacho kwamba hakifai, ukasema mimi nikisikia nyimbo hupenda kwenda kuswali, tukwambia usisikilize, swali na usisikilize nyimbo, kwa sababu asli ya nyimbo ni maneno ambayo kwamba haya, asli ya nyimbo ni maneno ambayo kwamba haya fai. Mtie kamba kama waweza, mtie kamba. Ama maneno gani watu tiana kamba? Sijui maneno mengine nena iye, shirika halina wema na mlapweke hakuna. Ama maneno gani hayo? Hakuna mtu alapweke. Sasa tutafanya sisi kila mmoja awe na wasiwasi nyumbani huko. Na ndo maneno amefesa la kubaliana nayo hayo. Si twajua kila mmoja alooa hula pweke. Wewe utuambie na mlapweke hakuna. Ni kweli? Sasa umeona maneno kama haya ambao Waarabu huita aghani majina, maneno machafu, maneno mabaya, lakini maneno ya kukuhusia wewe na kuhusia mwanangu na kuhusia ndugu yangu na kuhusia rafiki yangu. Mpende mamako, mpende ndugu yako, muheshimu mwalimu wako, msaidie mnyonge. Huwezi kuniambia hizi ni vitu havifai. Kama sisi tunawasia wa mwana kupona, sijui tunawasia sijui wa nani, utendi sijui wa mwana kupona, utendi sijui wa nani. Yote ukiyasikiliza ndani yake ni maneno ambayo kwamba ya kulekeza wewe katika mambo mazuri. Sawa, twende hapo, hakuna tatizo.
Lakini ntiwa miziki. Wewe sikiliza yale maneno miziki watu wengine. Sijakwambia sikiliza miziki, lakini saa ingine usije tu moja kwa moja wewe ukaharamisha kitu moja kwa moja. Mwanzo kiangalia kile kitu, lengo, natija, madhumuni, faida yake ni nini? Mimi sitoweza kusikiliza. Hakuna hunu utenzi wa mwana kupona ila utaupata una mdundo ndani yake. Mimi lengo si ule mdundo, lengo ni haya maneno, kusikia hunu wasia anavyohusia, namna gani niishi na wazazi, namna gani niishi na watoto, namna gani niishi na marafiki, namna gani niishi na ndugu. Ya salam, hayo ndio watu watakaoambiana, sio kutiana chuki, sio sijui nyimbo za kuulizana maneno ambayo kwamba kuku amepanda baskili, gari ng'ombe amepanda Honda. Sasa faida yake nini? Tumefahamu ha? Kwa hiyo ama Qur'ani haina mfano. Wewe ukiwa na time ya kusikiliza Qur'ani sawa, lakini pia hii dini tusifanye nzito sana jamanini. Tabia ya mwanadamu, Mungu amemjalia mwanadamu apenda kupumbaa. Hakuna mwanadamu asopenda kupumbaa. Ukimwambia usisikilize nyimbo na kumwambia tu sikiliza mashairi makavu namna nini, pia na tumezoea, watu wamezoea tabia yao kidogo kidogo. Ni angalia hata wale mashekhe waona vile, wewe watie siku moja kwenye gari kisha washa kwa mbali namna nini, utamwona mtu hata kama mchanda mwenyewe. Ni tabia Mungu ameijalia mwanadamu kuvutika na instrumental. Tabia Mungu amejalia. Kama alikuwa si kitu kitabia, hangeweza mwanadamu kukivumbua hichi kitu. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuvumbua ambacho kitu hakiko katika tabia yake yeye. Na wewe angalia, Mungu amejalia kila watu wana culture yao. Ni tabia sisi tupenda miziki, lakini kila mmoja apenda miziki. Wasomali utasikia wametia nyimbo za Kisomali, Somali hao. Na wao wakisikia sema Swahili hao, na wale wengine Waarabu wale. Hatufanani kwa sababu kila mmoja ana testi yake. Kila mmoja na Wahindi ukiwasikia wanaza Kihindi Hindi. Haya, ukienda huku Likoni nao wanaza kikwao kwao. Ukia kwetu kule Bajunini ndo utakuta na midurenge na bati na mingineo na goma la siu na goma la chundu. Kila mmoja ana dhauq, testi yake Mungu amejalia. Sasa wewe kila kitu hakifai, hii dini utaifanya kavu, haitolika hunuali, tia na mai katiti. Bora tu tusivuke mipaka. Uovu ni kuvuka mipaka. Lakini kawa mtu sengine uko peke yake ataka kupata peace of mind, yani ataka atulie au uendesha gari ataka asisindie, sikiliza Qur'ani, naam, au la ni Qur'ani, lakini aweza kumvutia ile Qur'ani mpaka akajisahau kama uko barabarani ule chomo. Hata sengine apate energy katiti, bora isiwe kuna maneno mabaya, bora isiwe kuna maneno mabaya. Na sengine mtu kwenye jambo jingine hataki asikiwe sauti, mwambie fungua isikiwe sauti hiyo, ngaa haiyambo. Si kama una muadhini utakao kuadhini wewe. Naam. Amu sana. Nitamani siku zote niulizwe hili swali. Kwenye angekuwa kwa rafiki yangu ungeuliza. Ametoka. Aitwa nani? Atrashi. Nitamani angekuweko. Je, hii siku hizi watu katika kuozesha mwanzo soma nne Qurani. Je, wakati wa Mtume ilikuweko? Nitamani Atrashi waulize suala. Je, wakati wa Mtume, Mtume alihualikwa harusi? Ndo tu hiyo. Jamanini, jamanini, leo kuna watu wakiwa na harusi lazima wakamuite shekhe aje kufanya nini? Akuozesha. Sisi tunajua hadithi ya kuelezea kuoa msichana, hadithi ya kuhimiza watu waoe nani? Msichana. Tunajua hadithi hiyo. Kuna hadithi ile nena, hal tazawwajta bikran am thayiban tazawwaj bikran tulaibuha wa tulaibak, si ndio? Hii hadithi Jabir alikuja akamwelezea Mtume swalla sallam. Sikiza kwa makini, sikiza kwa makini.
Jabir amekuja akamwelezea Mtume, ya Rasulullah, arastu albariha, jana usiku mimi nilifanya nini? Kama watu ni lazima kuozeshwa, Jabir asingeoa bila kumwambia nani? Uko shekhe zaidi ya Mtume hawatotokea. Jabir imeoa na Mtume uko, lakini asubuhi amkuja kufanya nini? Kumpa habari. Na Mtume sasa mwambia, Jabir, hata kunalikana mimi kaya nikakuozesha. Jabir alikwenda kwa babake mke, wakaozeshana kwisha, na maswahaba wote walikiozeshana namna hiyo kwisha. Tuko Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Jabir, Mtume akamuuliza Jabir, hal bikran tazawwajtaha am thayiban, umemuoa msichana au umeoa mke mkuu? Jabir akamwambia, la ya Rasulullah, nimemuoa mke mkuu. Mtume akamwambia, ungeoa kijisichana ukateza teza nacho kikateza teza na wewe, manake ukakipeleka vile utakavyo wewe. Lakini ukimuoa mke mkuu hujui kule alikuwa kohenda marathon au akenda 100 mita, na wewe pengine si mtu wa marathon hapa na petrol station Taabani, na mwenyewe mke ule alikuwa ameolewa, penda mtu akitoka mbio hapa, break ya kwanza wapi? Voi. Tuko ndo faida ya mke kijana Ali. Mtume wamuelezea Thai, muelezea nani? Mtume wamuelezea Jabir. Sasa Mtume swalla sallam akamwambia ungeoa Jabir akamwambia Mtume, ya Rasulullah, babangu alikufa kwenye ghazwat Uhud. Babangu alikufa kwenye ghazwat Uhud, ameniatia zisichana tisia. Ameniatia zisichana tisia. Uona na mimi nikienda kwa kisichana kila siku kutaruka ngumi nyumbani. Manake wale wanawali nani tena kijana mwanamke mwanamwali kama wao, kijana mdogo, si ni ngumi tu kutiana. Sasa angalau nkanena nizenge mama moya limeolewa likaatika, angalau liniangalilie hawa wana ndugu zangu, ndo nkalioa jimama. Mtume akamwambia kama ni hivyo asabta, hivyo yatakiwa kwa malengo hayo. Shahidi katika hii ni kwamba Jabir alioa na hakumwelezea nani, na maswahaba wengi walikioa hawamwambii Mtume. Yaani Mtume alikuwa haalikwi, kuna harusi, kuna harusi, kuna harusi. Na Mtume ashawahi kuozesha hakukusomwa Qurani. Sawa? Kwa hiyo kule kusoma Qurani hakukuwekwa wakati wa Mtume wala Sayyidina Abubakar wala Sayyidina Umar wala Imam Shafi wala miaka 100 iliyopita. Sende mbali. Mzee wangu Faisal, ulipooa wewe kwenye harusi mwanzo ulikusoma Qurani? Uliwahi kuhudhuria harusi barabara wako usoma Qurani? Umesikia? Haiwezekani, huyu hakusilimu. Huyu amezaliwa ni kwa kuwa ubarobaro wake ameenda harusi. Khalid, wewe uko mzee hapa hata neno ubarobaro wako. Nyinyi wazee ni nani? Umewahi kwenda wakati wa ujana wako wewe kuhudhuria harusi kuna watu soma Qurani? Ubarobaroni wako? Umefahamu swala? Wewe ulipokuwa barobaro ukaenda kwenye harusi watu walikusoma Qurani? Umeona? Mzee, wakati wewe barobaro, unajua maana barobaro? Ulipokuwa young man, umewahi kwenda kwenye harusi kwenu ukaona mwanzo nasoma Qurani? Hii ni mambo imekuja, ni new version. Na hakuna atakaye kusema mbida. Hakuna. Sheikh, uliwahi wewe? Mimi sasa hapa miaka 50 sikumbuki ujanani kwangu kwenda mahala kusoma Qurani kabisa kabisa. Lakini sisi tumeliona jambo zuri. Hussein, umewahi? Tumeliona jambo zuri tukanena Mungu alibarikie. Lakini kuna watu hawataki kujua, madamu usiletu halifai. Hai, dini haiendi namna hiyo. Dini liangalie lina faida, matusi, Kuna kumtukana Mungu, kuna kumuudhi Mungu. Madamu hakuna kumuudhi Mungu, watu wenyewe wameifurahikia, wate iende. Lakini ya akhi, kuna mambo mingi hayakuwa zama, sio sende zama mbali, zama za wazee wetu tu walikuwa hakuna. Yamekuwa yenda yenda, tuateni twende. Lakini hataki bwana, lazima Qur'ani hapa. Alokuambia wewe lazima Qur'ani kwenye harusi. Ukisoma harusi yoyote ni sasa, mimi ndiani pale, mtu amekuja, mimi na binti, ustadh, mimi nataka niwezeshe binti yako, ndo haya, huyu nimemwezesha binti yangu kwa mahari watakao kusikizana, nimekubali kumuoa kwa mahari tutakao, hata hawajasikilizana, ndoa imeswihi haikuswihi? Sikusoma hata bismillah, imeswihi haikuswihi? Futia kiao tu. Ndoa haina kazi bwana, ndoa haina magumu. Sasa ile maana Mtume tukututaka a'linu hadha nikah ni kwamba watu walikuwa wakiona ndoa ni kitu kibaya. Mtume atakutoa katika fikra kufanya ndoa ni kitu takiwa mtu asione kwamba yafanya kitu kibaya, lakini la, si lazima. Mtume swalla sallam atuambia la nikaha illa biwali wa shahidai adli, nikaha watu wawili na mwenye kuozesha, kwisha, ngoma imekwisha. Hakuna ndoa ya siri, hakuna ndoa ya siri. Kutangaza na kutotangaza masala mbali, lakini ndoa yatakiwa mwenye kuozesha na mashahidi wawili na mwenye kuoa, tosha. Watu wangapi hao? Wanne. Tena zengea watu hata ambaye hawakujui, ndio hiyo siri, mke wako hatojua. Lakini mtu zenge mtu wakujua, kisha siku ya pili, vipi shemeji, mambo, jana mume wako ameongeza ho. Kinzengea mtu hajui kamwe wewe. Tena akikuuliza wewe umeoa kwa kina nani, mwambie mimi jamaa nilooa jamaa Turkana huko. Ndio akazengea huko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.